Habari njema kwa mashabiki wa soka wa Simba Sports Club, Young Africans, Azam FC, Namungo, Singida Black Stars na timu nyingine zote kuhusiana na tetesi za usajili ligi kuu soka Tanzania bara. Nimekukusanyia na ninazo hapa kwa ajili ya kukuletea. Ninakusihi tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment muda huu ili usipitwe na kila kinachotrend kwenye mitandao ya kijamii. Na tunaanzia kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club bwana. Taarifa zilizopo ni kwamba Simba Sports Club imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kati kutoka katika klabu ya Mashujaa FC, na mchezaji huyo anaitwa Mohamed Mgunda, umri miaka 30. Mchezaji huyu bwana Mohamed Mgunda na Simba Sports Club ni usajili wa miaka miwili, hivyo ndoa yao bwana ni ya miaka miwili. Tutamshuhudia Mgunda akitinga uzi wa rangi nyeupe na nyekundu kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa bahati mbaya ama bahati ambayo sio nzuri ni kwamba Mohamed Mgunda Ismail anakabiliwa na majeraha, hivyo kacheza michezo 10 tu kunako Mashujaa akifunga goli moja kama mshambuliaji. Takwimu sio mbaya kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Ingekuwa hana majeraha tungemhukumu kwamba haiwezekani mechi 10 ufunge goli moja, lakini kwenye mechi hizo 10 anasumbuliwa na majeraha, na goli hilo bwana moja Mohamed Mgunda alilipata wakati akicheza dhidi ya TRA United. Mohamed Mgunda na Simba mambo ni bulbul, na tayari kila kitu kimekamilika kwenye usajili huu, na hivyo naweza kukwambia tu profaili yake kwa haraka haraka. Mohamed Mgunda ni raia wa Tanzania, kama huwezi kujua hilo nikufahamishe, lakini amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1995. Huyu ni mshambuliaji ambaye anakuja kutinga uzi wa rangi nyeupe na nyekundu kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na tukielekea huko Jangwani, habari njema kwa wananchi, hii ni furaha iliyoje. Taarifa zilizonifikia hivi sasa na za uhakika kabisa ni Stephane Aziz Ki tayari yupo nchini Tanzania, na picha kadhaa zimekuwa zikimuonyesha Stephane Aziz Ki akiwa jijini Dodoma katika shughuli zake binafsi, na hii ni habari njema kwelikweli. Tunafahamu Young Africans wapo kwenye mazungumzo mazuri, hatua za mwisho lala salama kukamilisha dili hili la Stephane Aziz Ki na klabu yake ya Al Ittihad ya Libya. Hivyo basi usajili huu utakuwa usajili bora kwelikweli kwa Young Africans na mashabiki wake, kwa sababu tunafahamu Stephane Aziz Ki alivyokiwasha kunako msimu wa mwaka 2023-24 akachukua tuzo ya MVP, tuzo ya mchezaji bora, kiungo bora, wakati akifunga jumla magoli 21 kwenye ule msimu bwana, huku akitoa assist 8 kunako msimu huu 2023-24. Na huyu ni MVP ambaye anarejea ndani ya unga ama viwanja vya pale Jangwani. Huyu ni Stephane Aziz Ki, mmoja kati ya wachezaji bora ambao usajili wake kurudi Young Africans utakuwa umepokelewa kwa mikono miwili na mashabiki wa soka nchini, hasa wa Young Africans. Na taarifa zake ndo hizo, na picha tayari zinamuonyesha Stephane Aziz Ki akiwa nchini Tanzania. Taratibu nyingine zinaendelea kuhakikisha Young Africans wanakamilisha dili hilo, na hiyo ni taarifa kwa Young Africans ambayo nimekuandalia kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Hii ni taarifa ya pili kwa Young Africans, ya kwanza na Simba tayari tumeshatoka na taarifa nyingine. Na turudi kunako wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Wana hatari hawa jamaa, msimu huu wanahakikisha hawataki kumwacha mtu salama. Usajili wa Simba Sports Club safari hii ni bab kubwa. Haya ndiyo mambo ambayo mashabiki wa soka wa Simba wanatamani kuyasikia siku zote, na taarifa nilizo nazo hivi sasa, tayari Simba ipo katika hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa golikipa. Huyu ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Gabon. Golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Gabon. Huyu ni si mwingine basi anaitwa Aloisi Mbaba. Huyu ni golikipa ambaye anaitumikia klabu ya Stella Abidjan ya Ivory Coast, lakini huyu ni golikipa mzuri kwelikweli, hamna shida yoyote kwenye golikipa namna hii, kwa sababu tumeangalia takwimu zake ni nzuri. Ameichezea timu ya taifa ya Gaboni Katika michezo ya AFCON amecheza michezo miwili na kwenye michezo yote miwili huyu bwana Lois Mbaba hajaruhusu goli hata moja akiwa na timu ya taifa ya Gabon kwenye michezo miwili aliocheza kwenye AFCON ya mwaka 2024 2025, ambapo katika michezo miwili hajaruhusu hata kadi tu hajapata. Kwa hiyo basi usajili huu kwa Simba Sports Club ni usajili bora na naamini mashabiki wa soka wa Simba watakuwa wameipokea kwa furaha sajili hili ambalo la golikipa huyu Alois Mbaba atachukua nafasi ya Kasali pale wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Huyu bwana Alois Mbaba ni kama nilivyokuambia ni raia wa Gabon, anaitumikia klabu ya Stella Ad James na ana umri wa miaka 28. Ana umri wa miaka 28. Amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 1998. Na hiyo ndio taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hii ni taarifa ya pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunaendelea na tetesi za usajili ambazo zimetufikia mara hapa, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunakusogezea tetesi hizo, kuona je, wewe unazungumziaje kuhusiana na timu yako, kuhusiana na usajili huo. Taarifa kwa pale Jangwani tulizonazo ni kwamba miamba ya soka ya Libya, tunazungumzia Al Ahly Benghazi ya Libya, ipo katika taratibu za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa Prince Dube. Tunafahamu kwamba Prince Dube ni mmoja kati ya wachezaji bora kunako Young Africans hivi sasa. Ameiwezesha Young Africans kutoa ubingwa msimu uliomalizika, lakini pia safari hii Young Africans inaelekea kuupigania ubingwa huo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakati Prince Dube miguuni kwake ameshafunga magoli 9, na katika magoli 9 hayo anatofautiana magoli 5 tu na kinara wa mbio za kiatu cha dhahabu, namzungumzia Faisal Salum mwenye magoli 14. Unaweza ukaona ni kiasi gani huyu Prince Dube amezaliwa kufunga. Ndio maana hata msimu uliomalizika na msimu huu takwimu zake zinaonekana ni vizuri kabisa, lakini hakuna namna, watu wanaweka mzigo mezani na hiki ni kipindi cha usajili. Hivyo basi Al Ahly ya Benghazi, Al Ahly Benghazi ya Libya imeshaweka kitita kinono na ipo kwenye taratibu za mwisho kukamilisha usajili wa Prince Dube ambaye anakaribia kumaliza mkataba wake ndani ya Young Africans Sports Club. Na hii ni taarifa njema
Kwa soka wa Simba na kwa sababu.
Ukiwa timu pinzani anaondoka mshambuliaji hatari kama huyu, basi kwao lazima liwe ni jambo jema, lakini naamini kwa Young Africans mashabiki wake hawawezi kulipokea hili kwa mikono miwili, lazima watakuwa wamegawanyika. Kuna wengine watakao kuwa wanafurahia na kuna wengine hawafurahii usajili huu kama endapo tu utakamilika. Kumbuka Prince Dube ni mchezaji ambaye ametua Young Africans akitokea Azam FC na huyu ni mwana wa mfalme. Taarifa yake ni kama nilivyokueleza kuhusiana na kuondoka kwake. Wakati tukisaliwa hapo hapo Jangwani, tukiendelea kusalia hapo hapo Jangwani, taarifa nyingine ambayo niliyokuandalia kuhusiana na Young Africans ipo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa beki wa kushoto kutoka klabu ya Muna FC. Taratibu hizi bwana za Young Africans na Muna FC kuzungumzia kuhusiana na mchezaji huyu anaitwa Samba Kone tumekuwa tukizisikia muda mrefu, lakini hakuna namna, na hivyo tunaendelea kuzitoa kadiri tunavyosikia update zake zinavyotoka, na hivi ndivyo hali ilivyo, kwa maana kwamba Young Africans na Muna FC wapo katika taratibu za mwishoni kabisa katika kuhakikisha wanamalizana na mchezaji huyu ama beki huyu wa kushoto. Huyu Samba Kone ndio beki ambaye anatarajiwa kutua Young Africans kutoka huko Muna FC. Huyu Samba Kone mwenye umri wa miaka 23 amekuwa akivutiwa zaidi na Young Africans na dili lake na Young Africans ni dili kubwa, dili nono, hivyo Young Africans ni timu kubwa, hawezi kuacha kuja Young Africans, na mkataba wake Samba Kone na Muna FC unatamatika mwezi Juni tarehe 30, kwa maana mwishoni mwa mwezi Juni, na hivyo basi huyu anakuja kuchukua nafasi ya Boka ndani ya Young Africans. Na Akamaliza mkataba wake na Mwana FC mwezi Juni utamalizika, na tunaamini kwamba huyu ni moja kati ya wachezaji wazuri ambao watafanya mambo makubwa ndani ya Young Africans. Wakati tunazungumzia hizi tetesi, kuna vitu kidogo hapo vya kuzungumzia, lakini nitakupa tu dondoo za juu kwa juu kuhusiana na mechi ya jana kwamba Young Africans imepoteza mchezo wa nusu fainali ya michuano ya CRDB Federation Cup, FA kwa kifupi, mbele ya Azam FC, ambapo Young Africans ilifungwa magoli 3-2, na hiyo ni pigo kwa Young Africans kwa sababu huu ni ubingwa wa pili wanapoteza kwa baada ya kupoteza kule Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar wakichukua Simba Sports Club, na safari hii tunaona wanapoteza nalo kombe la FA kwa maana wametolewa hapo jana na Azam FC. Sasa Azam anakwenda kukutana na Simba Sports Club. Takwimu zinaonyesha Azam chini ya Ibenge imecheza mara 4 na Young Africans, lakini imecheza mara 3 na Simba, na hizi takwimu zinaibeba Azam FC mbele ya Simba. Unaweza ukakataa ama ukakubali shabiki wa Simba, lakini ukweli ndio huo. Wakati Ibenge anaichukua Azam FC amecheza na Yanga mara 4. Katika mara 4 hizo Ibenge ameshinda mara moja tu, mara 2 akipoteza mbele ya Yanga na mara moja akitoa sare. Jumla ni michezo 4. Ameshinda mchezo mmoja, ametoa sare mmoja, amepoteza mara 2. Lakini akikutana na Simba, Ibenge amecheza michezo mitatu, na katika michezo hiyo mitatu miwili Simba amepoteza, amefungwa na Azam FC chini ya Ibenge, na mchezo mmoja akitoka sare. Hivyo basi mchezo huu wa fainali ni mchezo mgumu vibaya mno. Ni vigumu sana kutabiri kwamba Simba anakwenda kuchukua ili kombe, kwa sababu utabiri wako utaangukia pua shehe. Hivyo basi nakusihi tu, kama wewe ni mzee wa kubeti, usiipe nafasi timu yoyote, uacha mapenzi, beti kutokana na takwimu zinavyoonyesha na namna wewe unavyofuatilia mchezo wa mpira wa miguu wa hapa nchini Tanzania. Lakini usiangalie ukubwa wa majina ukaamini kwamba timu hii inaweza ikashinda pengine mchezo huo, utaweza kuangukia pua. Hizi ni takwimu na takwimu siku zote huwa zinabaki kuwepo. Na mimi ninakuambia tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili kuendelea kukupa dondoo mbalimbali za michezo ambazo tumekuwa tukikukusanyia hapa. Lakini kumbuka hii ni Fumo 255.